Yes, uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Mgogoro wa usalama na kibinadamu huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulikuwa kwenye ajenda ya majadiliano katika mkutano uliofanyika huko Munich nchini Ujerumani kuhusu usalama wa kimataifa. Katika mkutano huo, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alitumia jukwaa hilo kuitaka jumuiya ya kimataifa iwe na ujasiri wa kutatua vita hivyo ambavyo chimbuko lake alisema linajulikana. Rais huyo wa Kongo alisema kwamba vita hivyo ni nia ya Rwanda kupora rasilimali ya madini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kupanua eneo lake la kuishi mashariki mwa DRC, huku rais huyo akimtupia lawama mtangulizi wake Joseph Kabila kwa kuyaunga mkono makundi ya M23 pamoja na AFC. Na huu basi ndio muhtasari wa hotuba ya rais huyo wa DRC Congo Felix Tshisekedi aliyoitoa mbele ya jopo mbili za watu wa maamuzi na waangalizi wa habari za kimataifa mnamo siku ya Ijumaa huko Munich nchini Ujerumani.
La République démocratique du Congo est un État souverain et comme tout État souverain, elle a le droit et le devoir de défendre son intégrité territoriale et de protéger.
Tukiruhusu nchi moja kuchora upya mipaka ya Afrika kwa nguvu leo, nani atafuata? Je, ni eneo gani lifuatalo linalogombaniwa? Ni taifa gani nalo litapata matokeo ya hatari hii ya awali?
Face à l'agression qui nous est imposée, nous userons de tous les moyens à notre disposition pour restaurer la paix et garantir la sécurité de notre nation.
Ni wakati wa kutenda. DRC ni nchi huru na kama nchi yoyote huru ina haki na wajibu wa kulinda uadilifu wa eneo lake na kulinda watu wake.
Je le dis encore ici, nous n'accepterons plus que notre pays serve de champ de bataille aux ambitions.
Kutokana na uchokozi tuliowekewa, tutatumia kila njia ili kurejesha amani na kuthamini usalama wa taifa letu.
Nous userons de tous les moyens à notre disposition pour restaurer la paix et garantir la sécurité de notre nation.
Nasema tena hapa, hatutakubali tena kuwa nchi yetu inatumika kama uwanja wa vita kwa ajili ya matamanio ya baadhi ya majirani zetu.
Je le dis encore ici, nous n'accepterons plus que notre pays serve de champ de bataille aux ambitions prédatrices de certains de nos voisins.
Hatuvumilii tena rasilimali zetu za kimkakati kuporwa kwa manufaa ya maslahi ya kigeni chini ya macho ya wale wanaokula machafuko.
Nous ne tolérerons plus que nos ressources stratégiques soient pillées au profit d'intérêts étrangers. Regard complice de ceux qui se nourrissent du chaos.
Aidha, rais huyo alisema kwamba kwa kifupi, kutatua vita hii viongozi wa dunia wanajua suluhu yake, ni wao tu hawana nia ya kisiasa ya kutekeleza vikwazo vilivyolengwa dhidi ya utawala wa Kigali.
Ceux qui se taisent se mettent debout pour réagir, parce que se taire risque d'être considéré comme être complice de la barbarie qui sévit actuellement en République démocratique du Congo.
Wale ambao wako kimya husimama ili kujibu, kwa sababu wakikaa kimya wana hatari ya kuchukuliwa kama washirika katika unyama unaoendelea hivi sasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hivyo ningetegemea kila mmoja wenu hapa ambaye ana uwezo mdogo zaidi wa kupitisha ujumbe huu au kufanya uamuzi kwa kiwango chako kidogo, chochote kile, itakuwa ni mchango wa ishara, mchango ambao pengine ungetoa suluhu kwa janga ambalo watu wetu wanapitia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Je compte sur chacune et chacun d'entre vous ici qui a le moindre petit pouvoir, soit de passer un message ou soit de prendre une décision à son petit niveau, quel qu'il soit, des solutions au drame que vivent nos populations à l'est de la République démocratique du Congo.
Kuhusu uwezekano wa mazungumzo ya moja kwa moja na kundi la M23, mkuu huyo wa nchi ya Kongo alikuwa wazi akisema kwamba ni udanganyifu na chaguo lisilowezekana.
Ce n'est pas une question d'ego, une question d'orgueil ou d'arrogance lorsque nous refusons de parler directement avec le M23.
Si suala la kujiona, suala la kiburi au majivuno tunapokataa kuzungumza moja kwa moja na M23. Kwanza, sababu ya kwanza ni kwa sababu M23 waliua kwa umati na kushambulia kwa mabomu kambi za watu waliokimbia makazi yao ambako kulikuwa na wanawake na watoto.
D'abord, la première raison, c'est parce que le M23 a massacré nos populations
Waliua kwa umati. Kwa hivyo kwetu sisi ni harakati za kigaidi na hatujadili na magaidi.
et a bombardé des camps de déplacés où il y avait des femmes et des enfants.
Kwa sababu ya pili ni kwa sababu kuna mchakato wa Nairobi.
Ils ont été massacrés.
Mchakato wa Nairobi unasuluhisha suala la makundi yenye silaha, na hivyo kundi la M23 wakiwa ni kundi lenye silaha wanachukuliwa kwa njia sawa na makundi mengine yote yenye silaha yanayofanya kazi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na lazima awe na matibabu sawa.
Donc pour nous, c'est un mouvement terroriste. Et on ne négocie pas, on ne discute pas avec les terroristes. La deuxième raison, c'est parce qu'il y a le processus de Nairobi. Le processus de Nairobi règle la question des groupes armés.
Kwa hivyo lazima aingie kwenye mfumo huo. Sababu ya tatu ni kwa sababu M23 ni harakati, unaweza kusema ni harakati ambayo haina maudhui.
Et donc, le M23 étant un groupe armé, il est logé à la même enseigne que tous les autres groupes armés évoluant en République démocratique du Congo.
Kwa kweli ni msaidizi wa Rwanda. M23 ni aina ya screen ambayo Rwanda huweka, lakini ukweli ni jeshi la Rwanda, na kwa hivyo Rwanda inapigana nyuma yake.
Et il doit avoir le même traitement, donc il doit rentrer dans ce cadre. La troisième raison, c'est parce que le M23
Ushahidi kwa ninachokisema ni kwamba katika mchakato wa Luanda nchini Angola tulijadiliana na Rwanda.
est un mouvement, j'allais dire, qui est vide de contenu.
Ikiwa Rwanda haikuwa na uhusiano wowote wa mzozo huu, kwa nini ilijibu mialiko ya mwezeshaji kujadiliana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
C'est en fait un supplétif du Rwanda. Le M23 est une sorte de... Nous avons discuté avec le Rwanda. Si le Rwanda n'avait rien à voir dans ce conflit, pourquoi est-ce qu'il répondait aux invitations du facilitateur pour discuter avec la République démocratique du Congo?
Katika mkutano huo pia hatimaye ilikuwa ni fursa pia ya kufichua hali halisi ya kundi la AFC ambayo ni sehemu nyingine ya uasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Je n'ai absolument pas l'impression que l'opposition qui a pris les armes, qui a fomenté avec le Rwanda ce coup contre la République est dans son bon droit.
Sina hisia kabisa kwamba upinzani ambao ulichukua silaha, ambao ulichochea Rwanda mapinduzi haya dhidi ya jamhuri, uko ndani ya haki yake. Isitoshe, udhibitisho ni kwamba wafadhili halisi wanajificha, na mfadhili halisi wa upinzani huu ni mtangulizi wangu Joseph Kabila, lakini hakubali na hachukui jukumu kwa matendo yake.
D'ailleurs, la preuve, c'est que les vrais commanditaires se cachent. Et le vrai commanditaire de cette opposition, c'est mon prédécesseur, c'est Joseph Kabila.
Kwa hivyo kuna sehemu mbili za muungano unaoshambulia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mais il ne l'avoue pas, il n'assume pas ses actes.
Upande mmoja, magaidi wa M23 ambao ni ganda tupu na kikaragosi cha Rwanda, na kwa upande mwingine AFC ambao ni uumbaji wa Joseph Kabila. Hizo ndizo pande za uovu unaotaka kuiangamiza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini hawatafanikiwa katika kazi zao na makabre, kwa sababu watu wa Kongo hawataruhusu. Ulinzi wa nchi yetu ni jukumu takatifu. Alimaliza kusema hayo rais huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi katika mkutano huo uliofanyika huko mjini Munich nchini Ujerumani. Una maoni gani kuhusiana na hayo yanayoendelea katika mzozo huo unaoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Unaweza kutoa maoni yako kupitia jukwaa la komenti hapo chini. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo basi kwa kubofya neno subscribe, na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote ulimwenguni.
Si nous laissons aujourd'hui un pays redessiner les frontières de l'Afrique par la force, qui sera le prochain? Quel sera le prochain territoire contesté? Quelle nation subira à son tour les conséquences de ce dangereux précédent? Il est temps d'agir. La République démocratique du Congo est un État souverain et comme tout État souverain, elle a le droit et le devoir de défendre son intégrité territoriale et de protéger son peuple. Face à l'agression qui nous est imposée, nous userons de tous les moyens à notre disposition pour restaurer la paix et garantir la sécurité de notre nation. Je le dis encore ici, nous n'accepterons plus que notre pays serve de champ de bataille aux ambitions prédatrices de certains de nos voisins. Nous ne tolérerons plus que nos ressources stratégiques soient pillées au profit d'intérêts étrangers, sous le regard complice de ceux qui se nourrissent du chaos. Ceux qui se taisent se mettent debout pour réagir, parce que se taire risque d'être considéré comme être complice de la barbarie qui sévit actuellement en République démocratique du Congo. Donc je compte sur chacune et chacun d'entre vous ici qui a le moindre petit pouvoir, soit de passer un message ou soit de prendre une décision à son petit niveau, quel qu'il soit. Ce serait une contribution symbolique, une contribution qui apporterait peut-être des solutions au drame que vivent nos populations à l'est de la République démocratique du Congo.